Takupa swali gumu nikikuuliza ipi ni hukumu kubwa zaidi kuwahi kutolewa duniani. Hakuna mwenye jibu sahihi, ila ipo moja tu tunaweza kuitumia kama mfano. Japo sina hakika kama ndiyo hukumu ya kikatili zaidi kuwahi kutolewa katika historia ya dunia, ila hii inafaa kuwa mfano mzuri. Ni ile hukumu ya Pontio Pilato kutoka mji wa Judea kwenda kwa Masihi Isa bin Mariam, watu waliompeleka Nabii Isa mikononi mwake wakitaka uwawe. Lakini aliposikiliza pande zote mbili hakuona kosa linalomkabili Nabii Isa na kustahili adhabu ya kufa, ila kwa kuhofia kiti chake cha uongozi alipitisha hukumu ya kifo chake kama ambavyo walitaka wale washitaki. Kumrazi kama nitakuwa sijasimulia ipasavyo. Jina langu naitwa Rashid Kasim na leo nataka tuwaangazie waamuzi, watu hawa ambao wamepewa hatma ya kusimamia furaha ya kikundi cha watu, familia, hata mtu mmoja mmoja, ambao wameendelea kujiwekea historia nzuri na hata mbaya. Kwa kwanza tumwangazie mwamuzi Berhane Deida, mwamuzi wa mpira wa miguu ambaye kwenye ardhi ya Tanzania atakumbukwa zaidi pale alipochezesha mchezo Mei 5 kwenye dimba la Loftus Cheek. Ilikuwa Aprili 5, 2024 alipowasimamia Mamelodi Sundowns kati ya Young Africans kutoka Tanzania, na dakika zake 90 zikaamua Mamelodi wakawa wamepata penalty 3-2 dhidi ya Yanga. Lakini kabla ya hapo alikataa goli halali la Young Africans ambalo liliziba na kuua kabisa matumaini yao walioyapambania kwa miaka 25 mpaka wakafanikiwa kufika robo fainali. Lakini Berhane Deida hakuweza kuelewa na alikataa goli hilo lililofungwa na kiungo wa Yanga Ki Stefano Aziz. Berhane Deida hakuishia hapo, anakumbukwa tena ambako alichezesha mchezo kati ya Simba pamoja na RS Berkane, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Berkane Stadium huko nchini Morocco, ambako ilikuwa ni Mei 17, 2025. Na dakika 90 zake mwamuzi huyo zilimalizika akiwa amechezesha Berkane wakishinda kwa magoli 2-0. Lakini mchezo uliofuatia kwenye dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar ilikuwa ni Mei 25, ambako kwanza Simba walionywa kwa kupewa kadi nyekundu na wakacheza pungufu baada ya kuondokewa na kiungo wao mkata shoka Yusuf Kagoma, na hivyo wakabaki pungufu na dakika 90 za mwamuzi Berhane Deida zikatamatika RS Berkane 1 na Simba 1, na RS Berkane wakafanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa aggregate ya goli 1-3, yani Simba 1 RS Berkane 3. Huyo ndio Berhane Deida ambaye ardhi ya Tanzania haitakuja kumsahau kamwe kutokana na kile alichowahi kukifanya. Kwa nini tumekuja kuangazia waamuzi, ambako kiegizio chao leo tunamtazama Pierluigi Collina. Mwamuzi huyu ambaye inatajwa alizaliwa tarehe 13 Februari mwaka 1960 huko Bologna nchini Italia. Bwana huyu anatajwa kuwa refari bora wa mwaka wa shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA mara 6 mfululizo. Na mpaka sasa Collina anatajwa kuwa ndiye refari bora kabisa wa wakati wote. Ni mwanazuoni haswa aliyeweza kuzungumza lugha 4 kwa ufasaha kabisa, yani Kifaransa, Kihispaniola, Kiitaliano na Kiingereza. Wapenzi wa soka wanamkumbuka zaidi kwa mbwembwe zake bwana huyu kwenye fainali zile za kombe la dunia mwaka 2022 pale katika uwanja wa kimataifa wa Yokohama nchini Japani. Ilipigwa show ya kibabe kati ya Ujerumani dhidi ya Brazil, ambako dakika zake 90 Pierluigi Collina Brazil walishinda magoli 2-0. Wakati huo man of the match ama mchezaji bora wa mchezo akiwa ni Ronaldo de Lima, kipindi hicho akiwa amenyoa kwa style ya kiduku. Chama cha soka nchini Ufaransa kilimchagua Pierluigi Collina kuwa mwamuzi bora wa muda wote, mwamuzi wa 64 wa muda wote katika historia ya mpira wa miguu. Na kwa sasa ni mzee Pierluigi Collina akiwa ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa shirikisho wa mpira wa miguu duniani yani FIFA.
Pierluigi Collina ni refari wa kipekee ambaye alikuwa na VAR machoni mwake. Refari huyu alikuwa anaweza kuzungumza kama nilivyosema Kifaransa, Kihispaniola na Kiingereza. Kabla ya kila mechi alijifunza kuhusu uchezaji wa kila timu na kila timu atakayokwenda kuisimamia, sambamba na kujua majina ya wachezaji. Na wakati wa fainali ya kombe la dunia ambazo zilifanyika Japan kati ya Brazil pamoja na Ujerumani, Ronaldo alimkabidhi kwake jezi pamoja na mpira wa miguu. Wachezaji wa Brazil pamoja na Ujerumani walimpongeza kwa utendaji wake mzuri. Wachezaji wa soka walikuwa na heshima kubwa kwake na hata walikuwa na hofu tu pindi uwepo wake akiwepo kiwanjani. Yeye ni refari pekee aliyejulikana kuwa na uwezo mzuri wa kuusoma mchezo na watu wakampa jina kwamba huenda amezaliwa na VAR machoni mwake. Si mwingine ni Pierluigi Collina. Pierluigi Collina katika karia yake alifanikiwa wakati akiwa ametoa kadi nyekundu 158, wakati akiwa ameonyesha kadi za manjano 1455 kwenye michezo yote ambayo amewahi kuisimamia kama muamuzi wakati. Pierluigi Collina, mwamba kabisa, muamuzi ambaye inatajwa alizaliwa na VAR machoni mwake. Pierluigi Collina ndiye mwamuzi bora wa kipekee kuwahi kutokea duniani. Anasema alipoombwa kuchezesha fainali za kombe la dunia mwaka 2002 kati ya Brazil pamoja na Ujerumani, alilazimika kuomba mikanda ya VHS ili kuzichambua timu hizo. Ananukuliwa anasema, nakumbuka nilipoombwa kuwa mwamuzi wa fainali za kombe la dunia kati ya Brazil na Ujerumani, ilinibidi niombe kanda za VHS za timu zote mbili. Nilijifungia chumbani kwangu kwa siku moja na nusu nikiandika maelezo na kutazama kila dakika ya kila mechi. Anasema kwa sababu lengo la mwamuzi ni kuwa hatua moja mbele zaidi, kujua nini kitakachotokea kabla hata hakijatokea wakati huo. Hii haikuwa kawaida kujiandaa kwa aina hiyo, lakini anasema anajivunia ukweli kwamba leo hii waamuzi wanafanya maandalizi ya kawaida. Pierluigi Collina ni refari mstaafu ambaye anakumbuka, yeye anasema miongoni mwa matukio ambayo anayakumbuka ni lile ambalo alipoulizwa nyakati gani za kusisimua zaidi katika maisha yake. Anasema tulikuwa na dakika 2 za mwisho na niliwaona wachezaji wa Bayern Munich wakiwa kwenye benchi tayari wanasherehekea ubingwa wao. Mashabiki wao walikuwa wanakumbatiana kwenye viwanja wakisubiri filimbi yangu ya mwisho, lakini kisha ghafla Manchester ikafunga mabao mawili ndani ya dakika 2 na kurudisha nyuma matokeo. Anasema sitasahau furaha ya benchi la Uingereza ilionekana kama simba wakiunguruma mbele ya ukimya wa mashabiki wa Bayern. Wachezaji wa Manchester walikuwa wakikimbia kama wenda wazimu uwanjani, huku nikimwona mchezaji wa Bayern wakiwa wamelala wakilia bila matumaini na kukata tamaa. Lakini mimi niliwasogelea nikawaambia hakuna kitu kingine zaidi, amkeni mkapambane, bado kuna sekunde 20. Lakini huo ndio ulikuwa wakati ambao niliona sura halisi ya mpira wa miguu. Huyo ndio Pierluigi Collina, mwamuzi ambaye anatajwa kuzaliwa na VAR machoni mwake, mwamuzi ambaye anatajwa ndiye mwamuzi ama refari bora wa wakati wote. Kwa hapa barani Afrika nitakutajia top 10 ama marefali 10 bora zaidi wa wakati wote, ama marefali 10 bora wanaotajwa kuwahi kutokea barani Afrika. Nafasi ya kwanza inakamatiwa na Papa Bakar Gassama kutoka Gambia, wakati nafasi ya pili ni Janny Sikazwe kutoka Zambia. Nafasi ya tatu inakamatiwa na Redouane Jiyed kutoka Morocco. Nafasi ya nne ni ya Bamlak Tessema kutoka Ethiopia. Nafasi ya tano inakamatiwa na Mustafa Ghorbal kutoka Algeria. Nafasi ya sita inakamatiwa na Victor Gomez kutoka Afrika ya Kusini. Nafasi ya saba inashikiliwa na Mahmoud Ismail kutoka Sudan. Nafasi ya nane inakamatiwa na Salima Mukansanga kutoka Rwanda. Nafasi ya tisa inakamatiwa na Jean Jacques Ndala kutoka DR Congo, wakati nafasi ya 10 inakamatiwa na Abongile Tom kutoka South Africa ama Afrika ya Kusini.
Wakati kwa Tanzania tukiwa na mwamuzi bora wa muda wote ambaye tunajivunia ni Ahmed Arajiga, huku refari ama mwamuzi wa kati ambaye amewahi kuingia kwenye vichwa vya mashabiki, hasa mashabiki wa Simba, ni mwamuzi ama refari Kayoko, ambaye kwa mara kadhaa mashabiki wa Simba ukiwakumbusha jina lake hawataki hata kumsikia, hasa pale aliposimama kati kwenye kuamua kipigo ambacho kiliwahusu na kinawapa maumivu mpaka leo hii walipocheza dhidi ya watani zao Young Africans. Lakini leo tumeamua kupitia na kutazama marefali bora zaidi kwa barani Afrika. Nimekutajia 10. Wa kwanza ni Papa Boubacar Gassama, wakati nafasi ya 10 inashikiliwa na Bongile Tom kutoka Afrika ya Kusini. Kwa Tanzania tunaye Ahmed Arajiga. Lakini mwamuzi bora na wa muda wote duniani kuwahi kutokea ni mwamuzi Pierluigi Collina, huyu ambaye anatajwa yeye alizaliwa akiwa na V.A.R machoni mwake. Usingeweza kumyumbisha ama kuyumbishwa na asingeweza kutetereka, iwe ni ndani ya uwanja hata nje, ziwe kelele za mashabiki, makaripio pamoja na kelele za makocha, wachezaji na hata kitu chochote. Pierluigi Collina yeye aliamua kusimamia sheria 17 za mpira. Tena nyakati hizo, wakati yeye akiwa mwamuzi, hakukuwa na VAR wala hakukuwa na tukio lolote ambalo lingekuwa ni la usaidizi, lakini macho yake tu yaliweza kung'amua kipi ni halali na kipi si halali. Na hivyo tumetazama waamuzi, watu ambao wamekuwa ndio wanaoacha furaha, huzuni kwenye makundi maalum, hasa tukio ama mchezo wa mpira wa miguu. Muda wote nimekusimulia. Jina langu mimi ni Rashid Kasim. Unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Shid Wanaman, lakini pia unaweza kutufuata kwenye akaunti zetu za Kajenjere TV huko YouTube, lakini unaweza kunicheki pia ama kutucheki kwenye kurasa zetu za Instagram kama Kajenjere Media. Unachotakiwa kufanya ni kutufollow huku YouTube ukisubscribe ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews nzuri, bora na za wakati wote kama hii. Kwa leo ni kuache na nikutakie weekend njema mpaka wakati mwingine tena.